Koru inali. Hebu niletee nje nisahau tena mambo mengi. Halafu mimi nina mambo mengi. Hebu niletee kwanza hiyo.
Haya, wewe hapo umejifanya kunikimbia.
Nikukimbia nitaanzia wapi kukimbia mama do? Haiwezekani. Na usibonyeze bonyeze sasa, unaweza ukabonyeza makao makuu kule. Okay, over. Okay, I'm telling you afande. I'm very serious. Okay, what's the time? Okay, Fande, I would like to know, my friend, where have you been? All right. Okay, afande. Kama unavyojua lazima tupeleke mapato serikalini inavyotakiwa. Niko location kwenye njia mbovu mbovu huku, unajua wahalifu wengi sana wanakimbilia kwenye njia mbovu, haswa zile scraper. Wanakimbiza magari yao huku, wanadaiwa lakini wanajificha huku. Kwa nafuatilia vizuri sana mheshimiwa. Ndio afande. Afande Mzange hapo, Koplo Mzange. Kwa raha zangu. Over afande, no problem. Chape kazi. Hapa kazi tu. Eno. Asante. Sasa wewe nao unabonyeza bonyeza. Ukibonyeza ukipokea makao makuu. Tutaongea na Mama Doli wewe nawe unataka mapenzi kwenye kazi Mama Doli.
Mimi nimepita usingizi kidogo tena ndio.
Ai, nitakwambia kukimbia Mama Doli, mimi nitaanzia wapi kukimbia Mama Doli?
Bila ile likorokoro lako kulia.
Si mchanganyikiwa, unajua tena maisha bwana naye sometime. Tabia nchi naye bana hii. Yote moja kwa moja kwa raha zetu.
Ah, maongezi mengi.
Nini tena?
Hujui hela.
Kodi ya meza.
Eh.
Lakini unga sio upo ndani.
Unga upo kidogo, mboga hamna. Sasa mimi unga nitausonga mboga chakula nini?
Mtoto naye akizaliwa mtoto hapo mwenzangu itakuwa raha duniani. Sikiliza. Nikizaliwa dume nitamwita mheshimiwa JBA.
Akizaliwa kike.
Akizaliwa wa kike nitamwita Mama Samia Suluhu. Mkombozi wa wanawake.
Wangu na wewe usichelewe. Wewe unaongea wewe nakujua wewe.
Wewe pika ugali, nakupa nusu saa. Wewe nipe nusu saa tu ama lisali moja, utaona maisha karibu karibu something maega Mama Doli.
Basi sawa, nenda bwana.
Ndio. Ni wazimu. Kuna pato la serikali linaingia na kuna ile overtime na la duniani linaingia kwa la duniani. Hakuna kazi isiyokuwa na maslahi bwana.
Basi usichelewe, na ulivyopendeza leo. Kweli kweli asante.
Sana bonge la Nsamboi. Afande Sharo. Unaweza kuniita Afande Sharo, umeona angalia kwanza kifuani. Kwa ladha. Corona nipishie mbali we.
Kweli umependeza mume wangu. Lakini anayekupendezesha na
Sema Madoli.
sasa je.
Ila Mama Doli uko vizuri. Haki ya Mungu Mama Doli, unajua na miaka 5 sioni malaria. Hey, mtoto ulipokuwa mzuri.
Sasa sababu yangu mimi.
Hey, mtoto ulipokuwa mzuri.
Usinifanye nikanenepa ghafla.
Haya wewe. Mama Doli, tusipoteze muda basi.
Basi usichelewe.
Eh?
Usichelewe.
Sichelewi Mama Doli wewe, na mbona wivu bana Mama Doli bana. Una shida gani? Usijali la duniani. Afu wewe Simba mie Yanga. Kwa raha zangu. Jamani, tabia nchi hii. Joto kali dunia hii. Kama tuko Oman. Mama Doli. Mbona mtasimini jamani?
Sasa mume wangu. Haya, huo mfuko ingize ndani.
Uingiza wewe ndani. Mimi nikikosea kuingiza ndani, kuingiza vibaya alafu. Haya Mama Doli.
Haya, panda na vituko. Ndio mume wangu mwenyewe. Pande jioni.
Haya. Haya, niambie baba. Safari ya wapi?
Sasa simetoka sasa asubuhi tena naenda kwenye mipango yangu.
Ndio unatoka unanyata. Kwa hiyo saizi kumekucha asubuhi na kwenye mpango wako ndio unapita unanyata hivyo. Umeniachia kodi yangu ya meza ndani.
Kwa hiyo magari ndio kwa jamii. Kwa hiyo magari jana mimi unachonifanyia wewe hadi mimi naachia kodi ya meza.
Hata kama sijakufanyia wema, hata kama ulilala mzungu wa nne, lakini haki yako mimi kuniachia kodi yangu ya meza ndani.
Wewe si umesema haki sawa? Eh? Umesema haki sawa? Sasa siachi kodi ya meza, siachi kitu chochote. Kama haki sawa, mimi nataka leo wewe ushinde na njaa kutwa mzima.
Unataka haki iwe sawa, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie, nitakachokifanya mimi hutosahau katika maisha yako. Tena nitafanya makusudi. Sasa sikiliza, wewe utalala kushoto, mimi nitalala kulia.
Unasemaje wewe?
Ndio nimeshakwambia, wewe utatafuta demu na mimi nitatafuta bwana anihudumie.
Sikiliza nakwambia, au sio? Usitaki kuletea mambo kama hayo. Wewe umulete bwana huko.
Ndio, wewe unashinda kunihudumia. Nitaleta bwana anihudumie.
Ah, nyumba umejenga wewe? Nyumba umejenga wewe?
Hata kama hiyo nyumba umejenga wewe.
Sikiliza nakwambia kabisa. Mambo yako kipumbavu mimi sitaki. Umeelewa? Nitaingiza mwanamume, wewe nitaingiza mwanamke. Kwa hiyo gani na vyumba umejenga nyumba hii?
Kama wewe ulikuwa unajua haki, kwa nini usiache haki yangu na mimi nitakula nini? Unajua mimi na nani atanihudumia?
Utakula nini?
Nani atanihudumia humo ndani?
Bwana, acha mimi niende kwenye habari zangu bwana.
Na mimi ndo nishaongea, ndo nakwambia, na nishakwambia nitatafuta bwana. Nitakukomesha mimi wewe. Ushanikera.
Unajua sasa hivi bwana. Hizi kazi bwana tunategemeana bwana.
Ahe sana. Karibu sana ndugu yangu.
Ah bwana pamoja sana.
Karibu sana.
Bwana tuchangamshe nani meno.
Ndio maana mimi nilikaa hapa muda mrefu. Mdomo ulikuwa karibu na vipi?
Nipe chance. Move, move, move.
Naona leo tumeamka salama leo. Haya, unaangusha ofisi mzee.
Ofisi bwana hii bwana.
Weka ndo ofisi yetu hiyo. Na mimi
Ndio ofisi zetu bwana hizi. Sasa
wewe ndio mtaalamu wa kwanza kabisa kuwa traffic, alafu unakuwa smart.
Ndio manake.
Na katika maisha tunapotegemeana, ndio maana na mimi leo nakung'alishia kiatu chako king'ae mpaka ukijiona, yani mpaka ukiangalia mwenyewe unajiona.
Habari ndio hiyo. Safi sana.
Yaani umeelewa? Yaani karibu sana mkubwa.
Mbona poa mwanangu?
Tupo hapa kama kawaida.
Ah, kijiweni hapa. Maisha yanategemeana bwana.
Ndio maana yake
Hii traffic.
mimi tuna viatu.
Aha.
Basi ndio hivyo.
Kuna madereva tunapambana nao.
Ingia kazini baba.
Tulia hapo, wewe tulia. Tulia hapo.
Namba C. Maisha bwana yanategemeana. Mimi safi dereva.
Ndio.
Gari yako pale.
Wewe mambo ya corona hayo bwana, hebu shuka chini bwana. Mbali yako, hebu njoo huku. Fanya hapa.
Banda
Ah, no. Ah, tulia basi kwanza. Kwanza makosa makubwa sana kuvaa shati linafanana na afande. La kwanza. La pili una leseni?
leseni na.
Una leseni wewe kweli? Lete leseni yako bwana, acha ujinga. Lete leseni. Lete leseni. Gari yako zamani gari kuukuu. Na mwenyewe umezeeka bila sababu. Wana sura tofauti tofauti. Hapa kidogo inaonekana kijana wewe hapo umezeeka umeshachakaa vipi hapo?
Hiyo leseni ya siku nyingi, hiyo picha siku nyingi hiyo.
Inaonekana.
Unajua tumezeeka zeeka
Sasa una kitambulisho cha uraia? Wewe raia kwa Tanzania, raia kwa wewe sio Msomali wewe. Kama unaleta kitambulisho cha chakula.
na nacho.
Chakula wewe. Lete lete. Unaendesha gari ambayo kwamba ishakuwa problem namba ya zamani. Mama yangu. Hapa nendo kabisa uto, yaani ufanani. Hapo ufanani kabisa.
Hebu njoo. Unajua bwana mkubwa, wewe una makosa. Hebu wewe una makosa.
Sikiliza sasa,
Ah no no. Wewe una makosa. Lazima ukubaliane na makosa. Kwa la msingi hapa muhimu sana kuelewana. Kuna kupiga faini 30,000, leo naipa shilingi 10,000.
ah, auta wenyewe huu ndugu yangu.
30 ya serikali. Baba.
Mimi hapa na
Ngoja kwanza. Baba una makosa, ujue baba kwanza gari ya zamani. Halafu leseni yako sura sio wewe.
Pamoja na hayo, hebu tutumie na ubinadamu.
Unaona bwana?
Unajua mimi
30 naenda kwa kuonya kwanza.
hali yenyewe ngumu
30 kwa mzee Mavu. 10 maisha yangu.
huku, wala usipeleke huko, mimi na 5,000 pelekea watoto wakale.
Ongeza 5,000 nyingine 10,000.
Hapana, sina kabisa, nakwambia niko chukuchuku, sina nusu.
Fanya Msimbazi. Na hiyo 5,000. Njoo njoo kwani kwa taxi hapo nani? Ufundi viatu kwa ukamkabidhi sawa. Mimi bado niko kazini lakini confidential issue.
Haina matatizo,
Sio usije kuniletea mambo ajabu ajabu maana TAKUKURU tena kaja kunikamata.
hamna wasiwasi bwana, hapana. Sikiliza, mimi najua TAKUKURU hawa
Usilete mambo ya TAKUKURU hapa. Usilete mambo ya TAKUKURU bwana. Shauri yako. Haya maisha bwana.
Weka humu, weka humu, weka humu mzee.
Endelea.
Haya mzee, kazi njema.
Wewe mwenye mkazi wewe pikipiki? Wewe unalishaua nikikukamata.
Pumbavu.
Leseni zangu, leseni zile leseni.
Nini? Aha, haina shida. Kwa hiyo wewe confidential issue sawa? Sasa na
Sijui kaafande kanikamata.
Sawa, leseni
wewe koma wewe una wazimu. Toa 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 gari hiyo.
Mbona wewe pikipiki mtu naona wanafunzi tu, unaona kama wanafunzi.
Baba, haya. Nenda kule gari.
Nenda baba, nenda
Sasa bwana, mbona unataka kuleta matatizo bwana?
Tuende.
Shemeji.
Eh.
Karibu. Karibu. Karibu ukae. Karibu tu ukae hapa, mimi nitachukua ndoo pia.
Ah, samehe.
Niambie sasa. Za huko.
Ngoja kwanza. Manake nilipitoka huko. Nilikuwa ninapita kumsikiliza Diamond.
Alafu shemeji bwana.
Unajua. Haya sasa hapa.
Ah, njema tu za huko.
Wasema kabisa.
Ah, sio wazima.
Eh.
Sijui nyie huko.
Huko salama sijui nyinyi.
Ah, si tunashukuru.
Eh. Huyu Msela yupo?
Huyu bwana ametoka tangu asubuhi lakini hakuniaga wapi anaelekea.
Hajaelekea kwa barabara.
Sidhani, lakini ameelekea huko. Kama atakuwa hajaenda barabarani, basi atakuwa ameenda na safari zake.
Sasa mimi nilikitoka huku nikasema ngoja niende kwa Msela kule nikamwambie. Kwa sababu ku barabara huku sinji yule askari yule kihelehele yule traffic yule. Amekuja. Umeona? Amekuja kuntaa huku. Basi anasumbua huyo. Yaani akikukuta utasikia nataka cheti cha kuzaliwa. Nataka nani kadi ya kupigia kula. Nataka namba za NIDA. Yaani yeye ni mradi tu akutoe hela. Umeona? Sasa nikasema ngoja nikamwambia Msela leo asitokee huku barabara huku.
Sasa itakuwaje na yeye ameelekea huko?
Hapo sasa maana yake yule alipikuwa msumbufu huyu bwana huyu sijui itakuwaje. Kwa sababu yani yule kwa sababu hata ukakutana naye kwenye majumba ya starehe, ukakutana naye kwa barabara, bado anataka hela. Mimi juzi tu hapa nilipi kuwa hapo kuna sehemu watu naenda wanakunywa kunywa.
Wengine ndio wanaingia humo kwenda kulala humo. Mimi nilikuwa ninapita tu hivi, unaona? Ni kuna mtu nilikuwa ninaenda kumsalamia. Nilipitoka pale nikasema na mimi nimsalamie, kumsalamia ameniona, alipokuja kubarabara anitosa hela. Unaona? Nikaona sasa huyu askari huyu mbona anakuwa hata kama ukajipendekeza kwake, lakini inakuwa mtihani tu ukikutana naye kubarabara. Sameji, kumbe mimi ninapoongea hapa ninaongea peke yangu, alafu unalia. Sasa kinachokuliza kuhusu huyu trafiki hau?
Hapana shemeji. Shemeji, mimi Sudi ananitesa sana. Sudi anaondoka anashindwa kuniachia mimi hata pesa ya kula shemeji.
Huyu msela huyu.
Shemeji, Sudi kiukweli mimi ananitesa. Mimi shemeji sio kukaa katika maisha kama haya. Lakini Sudi mimi amenishawishi. Pia na wazazi wangu walinishawishi mimi kuolewa na Sudi. Lakini mpaka leo shemeji, mimi najuta kwa nini nimeolewa na mabodaboda.
Sameji, sasa unapisema kuolewa na mabodaboda hapo ndio unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Ye bodaboda ni kazi tu kama kazi nyingine, umeona? Kama alipi kuwa huyu afande huyu kielehele huyu, umeona? Wewe kinachohitajika kuvumiliana, umeona? Sasa hivi unajua maisha haya magumu. Sasa wenda msela anapirudi nyumbani na maisha magumu ndiye yananichanganya. Kwa hiyo kukichwa huku anakuwa kama amenani, umvumilie tu, sawa Sameji?
Shemeji, hata kama kuvumilia, nimeshavumilia shemeji, nimechoka. Nafikia kipindi shemeji, mimi najuta kwa nini nimeolewa. Kila siku mimi ndoa yangu haina amani. Ndoa yangu mimi vifijo kila siku. Nimechoka shemeji.
Sameji, sikiliza nikwambie kitu. Unajua wewe ndi ulipi kuwa mtoto mzuri hivyo, si kwamba nje huje kukaa humu, sawa? Lakini nje ishatokea hivyo, inabidi tu umvumilie. Kwa sababu gani? Mambo yanapokuwa kwenye nini huku, kwenye huchumba huku, huku mambo yanakuwa mazuri. Kwa sababu wewe ulipika wana Sudi kipindi kile ilikuwa unaenda kuchilabu, unaenda nani, ukisikia Diamond amekuja mnaenda, umeona? Unatoana out sijui, unakula bata. Lakini ukiingia tu kwenye kuoana, ukija kung'andi humu, mambo ndio yanabadilika hapo. Sasa wewe mvumilie tu.
Shemeji, hata kama Sudi alikuwa ananitoa out, lakini na imani tu kwamba alikuwa anaficha makucha yake. Sudi ana tabia mbaya. Na laiti ningejua kama Sudi ana tabia kama hii, nisingekubali mimi kuingia ndani ya ndoa ya Sudi shemeji. Shemeji, Sudi ana tabia mbaya. Sudi ana tabia mbaya shemeji. Mimi najuta kwa nini nimeolewa na Sudi.
Sasa Sameji, sikiliza, mimi napitoka hapa namfuata huyo Sudi kubarabara huko, ninaenda kumwambia haya mambo haache, sawa? Kwa sababu mambo na leo hii aje kukuhudumia, sawa? Aje hapa kuleta huduma leo, sawa? Na asipileta hapa, wewe leo mnyime chakula usimpe, sawa? Umeona?
Sasa shemeji, unasema ni mnyime kula. Mimi mwandani ameondoka jana hata shilingi 10, napika nini sasa?
Hapo ndio nilipokosea hapo Sameji. Sawa, lakini sawa, umeona? Wewe hapa hata kama akikupa chakula huko mama nani huyo, wewe mnyime, sawa eh?
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Mimi ngoja kwanza nikamuhai huyu bwana huko.
Kalao hiyo.
Umeshasonga?
Sasa je?
Ama kweli wewe mwanamke wa shoka.
Achia basi.
Na wewe ndio umeniminya kidole. Unaona maisha hayo? Korona nipishie mbali.
Nakupendea hapo tu.
Umeona bibi?
Ukisema dakika 10 azipungui azizidi.
Yaani mimi sinaga matatizo na mtu bwana.
Bwana.
Nitengee chakula kaka. Sina muda kukaa. Sina muda kukaa kabisa, hebu.
Utakaa hapa au ndani?
Hapa hapa tu. Kona. Sogeza jiko joto. Sogeza jiko. Sogeza. Tabia nchi bwana joto si mchezo. Pole sana. Ndio maisha hii. Tume roho ya. Uko fasta.
Ya nini wewe?
Oh.
Ndio inavyotakiwa bwana. Lete maji haraka haraka. Maana bado niko busy. Ndio inavyotakiwa bwana. Fanya kazi serikalini uwe mwaminifu la kwanza, uwe mwadilifu tena zaidi. Bwana, na ufanye kazi kwa bidii zaidi. Uwe mbunifu. Kikubwa unakipeleka serikali kidogo unakula. Ule kidogo kidogo sasa unaiba kwa nguvu. Ndio inavyotakiwa bwana. Sio unaiba unakula kula tu muda wote kwa. Ila kwa kweli.
Naona ule polepole, tuko wawili tu hapa.
Pole pole, sina haraka.
Unaenda?
Wewe. Kuna msafara wa Mzee Magu. Mzee Magu anaenda kuzindua nani mashamba ya wananchi. Mwana mbaya. Sasa mimi lazima niwepo. Uwepo wangu unatakiwa ni lazima niwepo.
Umechaguliwa. Afande John.
Aja wewe koma wewe. Afande Mtangi una wazimu.
Wewe umesema Afande John wewe.
Una wazimu.
Afande Mzangi. Mume wangu mie.
Corona tupishiwe mbali.
Mbali.
Maana corona likiingia noma.
Basi ule haraka haraka uondoke.
Unifanya haraka haraka. Ndio hivyo naondoka.
Madudu yako hata alichelewe. Utasikia tu ende.
Dude gani? Ni kweli ndo najitahidi.
Hiyo. Mimi jina lake sijui bana.
Wewe radio call hii.
Radio call.
Kila mara dude lako dude lako ushatoea tena kwa kuitaka dude lako dude lako na una wazimu. Radio call hii.
Radio call.
Hivyo utatoea lini kuongea vizuri?
Ndajifunza radio call mume wangu.
Mwanangu kazi napambana mama.
Pole.
Napambana mke wangu.
Au ndio ule haraka haraka uondoke.
Mbona kula haraka haraka maana kwa nyewe mwanangu naogopa sio kanikwama. Mama mwanangu umenipikia ugali mgumu kama ugali wa sukuma. Mbona ukikugonga nao tonge moja nje unatoka nundu. Hey, wewe mwanamke uko vizuri. Una kama 24 hours hivi.
Asante. Asante.
Masaa 24 usikinja. Ndio gani unatakiwa vitani.
Kwa kazi yako hiyo.
Bwana. Wewe nipe maji na haraka haraka niwahi bwana. Nishaanza kutetemeka vibration.
Itaanguka hiyo.
Ngula. Asante mke wangu wa madoi.
Haya.
Akuzidishie baraka wa afya.
Amina.
Niombee dua. Maana msafara huu magari yanakimbizana kwa kweli si mchezo.
Nakuombea dua mume wangu uende salama urudi salama.
Haya haya.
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 Kama kiongozi.
Afadhali
Naam.
imekuwa bahati nzuri tumekutana bwana.
Naam mzee wangu.
Huu mguu nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Basi kama ulikuwa unaelekea ofisini basi peleka ofisini.
Hapana, kwa kuwa tumekutana hapa tutamalizana tu hapa.
Sasa mzee, kuna jambo unaweza ukaliangalia linatokana na ukubwa. Kama linawezekana ikazungumzika hapa tunaweza kuzungumza, lakini kama ni jambo kubwa la kiofisi mzee, tuelekea ofisini.
Hamna tatizo. Linazungumzika tu hapa vizuri tu.
Okay.
Ni hivi bwana, nimechukua maamuzi ya kuja ofisini kwako kwa sababu bwana, na kero, na sio mimi, tuna kero. Umeona, kuna kijana wako mmoja ambaye ni askari traffic, umeona, anasumbua sana, tena anasumbua kweli kweli, sio mimi. Yaani mimi mpaka sasa hivi nimefika mahala nimefanya maamuzi, naacha gari mjini, Nakuja na miguu kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeshajitahidi namna ya kukabiliana naye. Umeona? Ananikera vibaya sana. Na tena ananishangaza sana. Kwa sababu gani? Anashindwa kukaa kwenye barabara za lami, anakuja kwenye rough road. Umeona? Mara chungu zima nishampa hela tena za rushwa ujue. Kwa nini nasema za rushwa? Ni kwa sababu hanipi risiti. Siku hizi kuna risiti, unakatiwa risiti. Risiti hanipi. Ina maana hiyo rushwa. Umeona? Sasa mahala hizo pesa ningezitumia watoto wangu wapate chai na wajukuu zangu sijui mikate na nini, nampa yeye. Kinachoniuma zaidi ni kwamba anatosheka yeye tu, zinamnufaisha yeye tu. Afadhali ingekuwa tunakwenda serikalini, ningejua basi tutanufaika wengi, tutajenga mahospitali na kila kitu, au sio? Sasa hivi inanikera sana ndugu yangu. Sasa naomba wale vijana wako karibuni wote, sio yule, inawezekana na wengine wapo wakali.
Mzee nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa sababu umefanya jambo la kibusara.
Ndio.
Sema nini mzee wangu? Kuna wananchi wengine wanataka sifa kupitia katika kama hili. Sema nini mzee wangu?
Ndio.
Wanataka sifa kupitia jambo kama hili. Umenielewa? Kwa sababu wanasubiri Mheshimiwa Rais aje kwenye eneo fulani au mahala fulani anapokuja kuzindua mradi. Siku hiyo hiyo na wao ndo wanabeba vibango vyao vimeandikwa kero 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 kero. Umenielewa? Ili wakishataja hizo kero ujue viongozi au wasimamizi tunawasimamia wenzetu tunatumbuliwa.
Ndio.
Sema nini mzee wangu?
Ndio.
Na akitumbuliwa wanafurahi kwa sababu wanaamini ukitumbuliwa mimi hadi familia yangu watoto wapishani kwenda chooni.
Ndio.
Sasa wewe ndio maana umetengeneza kitu cha busara sana kwa sababu umenitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kujikosoa pale ambapo napoona kuna makosa.
Sawa sawa kabisa.
Na mimi nakuahidi mzee wangu, ili naenda kuifanyia kazi.
Au sio?
Na kwenda kuifanyia kazi.
Sawa kabisa. Sasa ni kwa sababu gani nimetumia busara hii? Mimi mwenyewe nilikuwa kazi hiyo.
Ndio. Sasa ndo maana nikasema mzee unatumia system capacitor long shot cut coronavirus umewaua.
Au sio?
Sema nielewa? Yaani wewe hakuna uwezo kuingia kwenye kitu kama hiki. Sasa kwa sababu wewe nimegundua kwamba unatumia good brand. Sasa msisemani mzee wangu. Umesema unaitwa
Oh, mimi naitwa mzee Epuka.
Epuka. Sasa epuka kula rushwa, epuka kuongea uongo. Yaani mzee epuka vitu vyote ambavyo vinaweza. Sasa mzee wangu nitafanya kazi.
Basi asante sana pande. Nifanyie kazi vizuri sana. Hao wajinga wajinga wako wengi sana hao. Wanamwangusha hata rais mheshimiwa rais.
Sasa wewe leo ndo utalipa hela nyingi. Utalipa hela ya serikali na utalipa taklima ya pande mpaka mfanyakazi jemedari mwadilifu. Habari ndio hiyo. Element iko wapi? Mama yangu. Na abiria wako na hana element. Hebu naomba leseni, leseni yako iko wapi? Wewe una leseni? Sina leseni. Mama yangu. Yaani wewe ndo mhujumu uchumi nambari 1. Ukisikia mhujumu uchumi nambari 1, wewe ndo mhujumu uchumi. Hebu shuka, shuka wewe. Wewe kana. Wewe hapo stendi. Usibishane bwana. Usitujinga bwana. Acha upumbavu. Kwa sababu serikali inasema mvae element. Kutokana mkipata ajali mnaboteka mibichwa, mnakuwa kama vile mna utandio, mna utindio. Vita vita. Vita. Unaona? Wewe vita vita. Unakuwa na utindio wa ubongo. Vita vita. Vita vita. Utalazimika ulipe pesa ya serikali.
30,000. Dogo pita pita pita. 30,000. 30,000 ya serikali na taklima. Taklima ya askari mwaminifu, askari mwadilifu shilingi 10,000. Jumla 40,000. Fanya haraka.
Afande, sasa unajua sasa asubuhi.
Acha masiara, hebu jikune unapojiweza bwana, una wazimu nini? Jipapate papate wewe, jikune. Asubuhi asubuhi nini? Acha kuhujumu uchumi bwana. Takuandika kesi. Sasa hivi vichelechere. Mimi nina kibubu. Nina kibubu. Acha masiara, acha vichelechere hivi bwana wewe. Hebu angalia angalia bwana, acha ujinga bwana wewe. Yaani afande mtu mwadilifu kweli una vichelechere hivi? Acha masiara, hebu nipapate bwana wewe. Nitakuandikia kesi mbaya ya kuhujumu uchumi. Kwani shaue. Mama yangu. Kwa naenda kutunza mwali mkoleni. Ndio maana yake. Anyway, hii taklima. Okay. Hey, unaona serikali yenyewe unaona inapita serikali yenyewe unaona ile la duniani. Sasa hii ni taklima ya nani? Ya afande. Ya afande mfanyakazi mwadilifu. Sasa lakini faini yako inabaki pale pale. Utakutana naye huko. Faini yako utakutana naye huko. Pesa ya mzee Magufuli, pesa ya serikali utakutana naye huko. Hivi vichelechere vyako hivi, hii taklima hii. Habari ndio hiyo. Hapo huyu abiria hana element. Wewe mwenyewe huna element.
Huyu sio abiria, huyu ni mke wangu.
Mkeo? Mkeo? Unaweza kuwa na mke mzuri, bora bora kama mwenye mke mzuri wa hivi. Mtoto anameremeta kama malaika hivi. Unalolotu abiria. Okay, hata kama ni mkeo, lazima avae helmet. Man, lazima. Kwa hiyo sheria imekukumba mara mbili. Pale. Shika funguo. Lakini muwe makini. Sio mnakiuka sheria za serikali bwana. Unapopakeje abiria una element bali hali ya una element? Eh? Ndio tabia zenu kumbe mnaona kuna fulani kwa lade. Ujiangalie dogo. Maisha hiyo hali. Very bogus. Mtii sheria ya serikali. Na utakutana naye faini utaka usitake, japo umenipa taklima. Yote maisha. Ndondondo si msululu. Yes. Badala yake tunajifundisha kwa raha zako. Ya kwa kweli. Twende sasa. Utalipa tu bwege wewe una wazimu.
Mimi.
Eh.
Sawa.
Mara habari za saizi.
Ah. Hii ndo ndoo ya sita.
Ya sita?
Ndio.
Wewe usinifanye mimi mjinga. Mimi nilikaa hapo toka mwanzo unaanza kuchota maji dirishani, nilikuwa nakuona hapo. Ndoo hiyo ya 10. Utaniambiaje ndoo 6? Eh? Hivi unakuwa mjinga wewe? Nataka hela yangu. Usiniambie ndoo 6. Ndoo 10 hela yangu naitaka.
Mimi bwana, mimi nakulipa hela ndoo 6 kwa sababu sasa ndoo 6 hiyo 10 imetoka wapi?
We, tutakuwa tuelewani, utakuwa ufiki bombani kwangu hapa. Kwanza nimeweka maji mimi ya kutumia mwenyewe. Nimekupeni kama msaada tu. Sasa tusije kukorofishana. Nataka hela ya ndoo 10.
Haya, mimi naenda niangalizie ndoo yangu hiyo.
Ndio hivyo, ukirudi na hela yangu ya ndoo 10. Hapo tutaelewana.
Nakuletea.
Haya.
Hodi. Shangazi.
Oh, shangazi huyu.
Shangazi kwa hapo unaniona.
Sasa hivi nilikuwa naongea na mtoto kwenye maji, hata ndani kabisa nilikuwa sijaingia.
Unanikimbia tu jamani.
Karibu mwanangu.
Wameanza mambo yako.
Kwa watu wa huku tunawajua, usipowasimamia ndoo zinaanguka tu, zinaporomoka.
Baba.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ngoja basi nikachukue stuli kwanza. Kakae. Mwanangu. Yaani ulikuwa moyoni wewe.
Kumbe sisi tena. Mimi sisi haraka ukiona hivyo.
Tena hata kuzeeka uzeeke.
Shangazi na wewe maneno yako.
Haki ya Mungu tena.
Shangazi na wewe ulivyopabana hapa tunakaa wapi sasa?
Hapa kwenye kivuli mwanangu hapo.
Hapa. Mimi nikae hapa.
Hapa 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 nanitosha.
Hey, chini shangazi.
Nguo yenyewe ina thamani mwanangu.
Basi njoo kae hapa shangazi.
Weka tu. Mimi ili nguo mwenzio jana nimelilimia shamba, nimelitimba ili wala haina shida.
Mikeka yote umeuza.
Ipo ndani naona tabu tu kwenda kuchukua. Haya, za huko nyumbani mwanangu.
Salama.
Sema kabisa.
Kwema.
Ndio unamaliza hiyo ndoo eh? Hela yangu?
Nakuletea.
Sitaki ilale. Maana wenyewe mkichekewa majirani zangu ndio mlivyo. Umenielewa?
Hailali.
Sawa. Halafu huyu dada yako kwa nini usimwamkie?
Sawa.
Yaani juu juu tu.
Mimi bwana usiniongeleshe na wewe.
Unawahi kitu gani? Ndio maana mnakosa heshima watoto wa siku hizi.
Nimeacha mboga jikoni.
Shangazi achana naye, unajua vibinti vya sasa hivi vikishaja kupaka wanja tu basi havina heshima.
Sasa unafikiri usipomkanya? Na kweli.
Tuachane na hayo shangazi.
Sawa.
Sasa shangazi,
Kwanza mimi nimesikia maneno mwanangu kuhusiana na huko nyumbani wewe na mume wako. Nasikia wewe sasa hivi chakula, mambo ya mahitaji ya ndani yote unatoa wewe. Yeye inakuwaje? Au kimempata kitu gani?
shangazi, wewe ukisikia jambo ujue lina ukweli, na kama sio halina ukweli basi ukweli utakuja baadaye. Unajua nini shangazi, mimi sasa hivi kwenye ndoa yangu napata shida. Yaani mume wangu amebadilika kiasi cha kwamba sielewi. Yaani shangazi amenifika hapa. Mume wangu ananirudia saa 8 za usiku. Mume wangu pombe na yeye, wanawake na yeye. Yaani mume wangu amebadilika kiasi cha kwamba ndoa anaiona chungu. Yaani shangazi, sijui hata nifanyeje. Nimechoka shangazi.
Yaani huyu mumeo unaomjua mimi kabadilika, alikuwa mtoto mtiifu huyu.
Acha shangazi, mtu amebadilika ghafla. Shangazi, huwezi amini. Na ndio maana shangazi, mguu huu nimekuja kwako. Wewe ni mtu mzima, wewe ni shangazi yangu.
Ndio.
Mimi sijaenda kwa mabinti wenzangu wala kwa vitotototo kwenda kuomba ushauri. Ndio maana nimekuja kwako shangazi yangu. Nisaidie, okoa hili jahazi linazama shangazi, nisaidie. Tunafanyaje? Japo unishauri tu, tunafanyaje? Amebadilika ujue mume wangu.
Ila mwanangu, mimi nilishakuelezaga. Mwanangu, mwanaume huwezi ukaishi naye tu hivi hivi bila kumfanyia maarifa. Lakini mwanangu wewe ukanipuuza. Shangazi, Yote haya yasinge kutokea, ungeishi vizuri na mume wako. Leo umeona sasa.
Shangazi, mimi sijakupuuza. Unajua shangazi, mimi naogopa.
Unachokiogopa nini?
Sio kwamba naogopa hichi kwenda kwa mganga nini. Hapana, siogopi hicho. Naogopa nini shangazi? Tunaweza tukamfanyia limbwata. Limbwata itakolea, atashindwa kwenda kazini hili. Ndio ataniganda.
Kweli wewe bado una akili za kitoto.
Shangazi usicheke.
Ha? Kumbe hofu yako ni hiyo. Hebu angalia kwanza majumba haya. Wewe unafikiri watu na waume zao wanavyoshibana na mpaka wanazeeka, unafikiri wanaishi hivi hivi tu? Wale lazima wanafanya vitu kama huko ninakokuambia. Husikii ugomvi, husikii atelekeze familia yake ndani wala nini. Sasa wewe unataka kuishi tu Mungu yupo, Mungu yupo. Mwanangu, sio zama za sasa hivi. Mimi nakushauri twende.
Shangazi, kidogo inaniingia akilini. Kwa sababu hali aliyokuwa nayo mume wangu. Shangazi, mimi naona tufanye tu.
Umeona? Hawezi kubadilika.
Tufanye tu kwa sababu mimi bado naipenda ndoa yangu.
Ndio.
Mume wangu mwenyewe kama vile polisi. Leo mimi nimeachika naenda wapi?
Ndio utambulie.
Sasa hivi kila nikipita mtaani, mama polisi yule, mama polisi.
Sasa
huo ni jina hilo shangazi.
Wewe utambulia kufua migwanda, kupiga mibuti kiwi, kula wanakula wenzako.
Na ile migwanda ilivyokuwa migumu.
Sasa
kila siku napiga pasi naumia kifua. Leo nasikia anakula mwenzangu. Hata sikubali shangazi, twende. Yaani twende.
Basi sawa. Basi sijui lini nafasi yako.
Sasa shangazi, mimi siku yangu Jumatano. Unajua mimi nimekuja tu hapa. Sijaja na hela.
Ndio.
Kwa sababu unajua ukienda kule kidogo we umejikamilisha.
Chochote uweke pale.
Kwa mimi naona tupange siku twende. Mimi tutawasiliana kwenye simu. Nitakupigia simu tutaenda.
Hiyo Jumatano.
Jumatano. Tuweke mambo vizuri.
Umeona
shangazi? Acha mimi nirudi, tutawasiliana kwenye simu, tutakutana wapi ili tuende, sawa eh?
Ndio. Basi haina shida mwanangu. Hicho neno kidogo tu hicho wewe kikakuwekelea juu.
Shangazi, naogopa mimi wewe.
Usiogope. Hiyo ya kawaida tu.
Kawaida. Atatulia kabisa, atakuwa vizuri.
Mimi nakwambia mtakuwa kama vile kunguni kaganda kwenye ngozi ya mtu.
Bibi salama?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Huyu mwenye nani hapa yupo wapi mwenye vigenge?
Atakuwa yuko ndani.
Yuko huko dukani? Okay. Vipi vile vifaa vyangu nilivyokuambia kuanzia mchele, maharage?
Hapa tayari.
Tayari eh? Basi naomba. Hao.
Hapa. Bado kuna kingine.
Safi sana. Safi safi. Maharage? Aha. Uko vizuri mama.
Umetimia?
Hapo safi.
Karibu tena.
Nakuamini. Haya, asante sana eh. Ubarikiwe.
Na wewe pia.
Kazi yako hiyo njema. Upate raha duniani kama kawaida, sawa?
Afande.
Afande nini sasa wewe unamwamkia nani bwana wewe?
Shikamoo.
Wewe utu uzima uniamkie mimi au umechanganyikiwa? Acha unizamu wa uoga.
Kwani wewe unakataa shikamoo si ya kawaida tu, shikamoo ya kawaida tu.
Hiyo ni zamu ya uoga. Sana na mimi bwana.
Afande, samani kidogo.
Samani ya nini sasa?
Samani kidogo ndugu yangu, nikuulize jambo.
Wewe unanichelewesha katika shughuli zangu. Mimi nimetoka kazi. Unajua kazi ya kusimama ni ngumu sana.
Najua, nisamehe kwa hilo.
Nisikize vizuri basi. Kazi ya kusimama ni ngumu sana. Unanichelewesha na shughuli zangu je.
Ni hivi. Mimi unanikumbuka?
Nikukumbuka wewe mtoto wa Marehemu Dani? Au wewe Julius Kambarage Nyerere?
Yaani afande unikumbuke mimi?
Sema shida yako. Unanichelewesha. Unajua kazi ngumu hii. Kazi ya kusimama kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kazi ngumu sana, elewa mzee wangu.
Aya. Sasa usinitie uchungu. Usinitie uchungu. Afande, takuita kijana sasa hivi.
Wewe mzee unanifananisha? Unanifananisha na kuuliza?
Wewe ukumbuke umenichukulia hela nyingi sana.
Nani?
Wewe hapo unaongea na nani hapo?
Wewe unanifananisha wewe. Wewe sisi mafande tuko wengi, tumemwagwa kila mkoa.
Wengi kitu gani? Wewe ni wewe kabisa. Kazi mnaoifanya sivyo mnavyoagizwa. Au sio bwana? Mimi wewe unijui mimi nani? Lakini ushanichukulia hela nyingi na uchungu sana.
Kajifungue.
Nenda una uchungu. Nenda kajifungue.
Yaani unaniongezea machungu, si ndio? Nasema hivi kwamba wewe nitakushusha tezi dume.
Wewe
utahangaika nalo.
Wewe. Usinitishie maisha.
Sio kutishia maisha, nakueleza ukweli.
Usinitishie uchawi mimi.
Nitakushusha tezi dume.
Wewe huwezi kunishusha tezi dume wewe, huna uchawi huo wewe.
Nakwambia nitakushusha tezi dume. Takupelekea moto.
Moto wapi wewe? Una huo uwezo.
Tezi dume wewe. Utakwenda kila hospitali na utapata ufumbuzi.
Una ujanja huo wewe.
Sina ujanja.
Wewe mpaka leo niko hapo najua nimetoka hapo.
Hivyo vitambi hivyo hela za watu za rushwa hizo.
Wewe umechanganyikiwa. Pumbavu.
Ni tezi dume, tezi dume.
Watu tumekwepa corona huko China. Miaka 5 tumeishi China. Nimehamishiwa China miaka mingi kule. Kulinda linda wewe unasema tezi dume, tezi dume. Watu tumekwepa corona mpaka leo hatuna corona. Unatufananisha, tuko wengi maisha haya. Pumbavu, chana na mimi.
Nakusikiliza Mama Sanga.
Ndelekaji, kama nilivyokueleza kwenye simu, huyu ni mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu, ila ana matatizo makubwa sana nyumbani kwake kuhusiana yeye na mume wake. Yaani ana matatizo kiasi kwamba anafanya mambo ya uchafu sana. Kwa hiyo basi naomba unisaidie ili ndoa yake idumu na aishi naye na kila anachokitaka amtimizie, amshike hapa. Naomba unisaidie.
Ngoja tuwaite wakubwa, tuwasikilize, tuwaombe watusaidie. Leo juma ngapi leo?
Leo Ijumaa.
Zura, Sununa, Sarira, Shtara. Mtaalamu mihili. Mwanakati. Naona shida, naona shida, naona shida. Nataka kutia zite. Naona mwanadamu hapa na matatizo makubwa. Naona mwanadamu anataka kusaidiwa, mwanadamu lakini anaposaidiwa hana shukrani. Lakini naomba wakubwa wa kwangu walongo. Shida imekwisha. Tumeona shida imeondoka Mama Sanga.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Anakula mboga mboga?
Anakula.
Nataka kijani hiki unachanganya kwenye mboga. Fazi vizuri. Anakula kunde au anakula maharage?
Majani yote. Maboga, kunde.
Hizi kunde mbili utamtilia. Anakunywa kahawa? Anakunywa alkasusu? Utamsagia hiki kijiti, unga wake utamtilia kama anakunywa uji, kama anakula dafu, kama katika maji ya kukoga. Hii hapa.
Na chai inaweza kusaidia kwenye chai.
Kitu chochote kinaweza kumfaa. Au kama hata kama unaweza kumnyonya macho, basi unaweza kumlamba na hii. Matatizo yamekwisha. Sasa kuna wakuu. Mimi sio nafanya kazi, wanafanya kazi wakuu wenyewe.
Ndio.
Wako huko Nyailongo Lupondo.
Sasa
Wanataka kidogo duburi yao, duburi.
Sadaka eh?
Duburi, yes, duburi sadaka.
Haya, kama kweli.
Sitaki mkononi.
Weka hapa.
Naweza kwenda.
Haya, tunashukuru.
Kazi imemalizika.
Tunashukuru.
Baada ya miezi mitatu mambo yakiwa mazuri mnarudi tena.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Karibuni.
Haya, asante.
Hapana kuangalia nyuma.
Haya.
Basi ndugu zangu, daktari anazingua kitendo. Alafu mimi sielewi. Sema vipi wanangu? Unajua tunakaa sana mgundini afu na ule mshikaji unajua anatuzingua sana unajua.
Yupi?
Si askari yule traffic yule alo. Yaani kakosa kufanya kazi mjini, anakuja huku vijijini anatugia tabu kishenzi mwanangu. Yaani kama juzi ile kanikamata pale kati pale kwenye kile kilima kile ukipandisha kile. Ndio kanikamata pale, kuna dada mmoja nilimpakia hivi. Sasa kachukua shilingi 1700 ile hajaacha hata shilingi 10. Sasa yule maisha gani
Yule traffic mwisho wangu, yule traffic. Yule traffic. Umjui yule sio kwa kuniambia mbona walia, nikakwambia antia ghadhabu.
Alionishika siku ile yule, akanitupa kwenye mtaro.
Kumbe ajua eh?
Kweli.
Antia ghadhabu yule juzi kati. Abiria wa kwanza.
Kwani nyinyi mnamzungumzia askari yule mwenye videvu yule? Yule mwenye nataka nimuue kati hapo. Katikati ya banuti nimuue, nimempelekea tairi mbele kabisa. Bado nusu.
Yule mcha mkubwa anafanya kitu kibaya. Yule amefika. Waiona? Wewe si waiona? Sasa huyu unafanya kitu kibaya.
Yaani anasema basi
Mtu bunge la tume yule.
Yule dawa yake nyinyi hamjui. Yule dawa yake unampelekea tairi kweli unasepa. Umeona? Mimi mwenyewe yule nina mtungo wa watu watatu nyuma. Alafu yote ananisimamisha hivi, anajua mimi si gari.
Yaani ndio kawaida yake.
Anajua mimi si gari sijui. Anakusimamisha hapo nikampelekea tairi kweli karuka pwa kwenye maji machafu.
Uko bado jamani kweli bado mpaka sasa hivi?
Anazingua
Kweli. Yule.
Oya blaza unaenda? Hii hapa iondoke, hii hapa kwa abiria.
Hapa wote tunajua Ndio mnakuja tena mnakuja Tuondoke mwanangu.
Mjomba ndoke. Mjomba. Hii hapa mjomba ndoke. Achana na kataza kigeso.
Baridi mbebe.
Sema wenyewe kama mkuti mjomba wenyewe. Sasa sisi hapa
Wewe mbebe. Wewe mtu gani mkwenye mfupi ka? Mfupi ka mbilikimo. Huyo mwenyewe sabiria mwizi tu huyo.
Bwana kazi ngumu
Nenda naye hata na tawa huyo.
Anaina chai Anaina chai wale.
Yenyewe buku. Buku tu na kama imani buku.
Anaina mgundini chai wale.
Mbona mapema?
Mimi sielewi bwana, nimekaa hapo mgundini yenyewe tu nimekaa na sielewi chochote. Nimepakia abiria mmoja tu nimempeleka kichemchemu huko, nimeona bwana rudi nyumbani je kupumzika. Naona kule naye yule traffic anatuchanganya bado hata hajaondoka, yupo tu yupo tu, na mimi
Kwa hiyo pikipiki umeacha mgundini.
nimeacha kijiweni.
Haya, saa hizi jua limekucha, umerudi tu mikono mitupu. Jioni tunakula nini?
Kwa hiyo nataka nikate au?
Sijamaanisha kwamba uikate. Saa hizi jua limekuchwa, umerudi wewe tu kama wewe. Leo hatuli.
Sasa tunakula nini sasa? Wewe unaona mimi tunakula nini? 2000 yenyewe niliyopata nimemwachia huyo mwenye bodaboda huko nilomwachia, akanunua hata mafuta hangaika hangaika naweza tukapata chochote.
Alafu Sudi mimi hujua unanichosha. Tena unanichosha. Sasa wewe 2000 ulioipata utamwachaje mtu? Wewe hapa unakula nini? Sisi tunakula nini?
Sikiliza nikwambie. Mimi usinichanganye kabisa. Yaani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, na unaanza kuniambia mambo mengine, mambo mengine. 2000 nimekwambia nimemwachia yule mshikaji. Na yeye sasa hivi yani huko kijiweni kumeharibika, kumeharibika. Yule traffic hajaondoka ndio kwanza kaika makazi yani. Ukibeba abiria ukaenda huko traffic mkono huu unasimama, anataka posho, sina kitu. Na mimi mwenyewe unajua sina leseni.
Wewe usiniongelee maneno ya kishujaa, umesikia? Kama hiyo 2000 uliyoacha kule ungeleta hapa tungepika hata dagaa. Sawa? Sasa sikiza nikwambie. Ile pikipiki ni ya mkataba. Sasa kama shilingi 2000 tu ndani ya kula hamna. Je, ile pikipiki wewe bosi utampa nini?
Eh bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, au sio bwana? Lolote litalokuwa na liwe.
Sio lolote litalokuwa na liwe. Mimi nataka kula, nishachoka na hii hali Sudi. Ile pesa alompa wewe tungepika hapa tukala. Unafikiri mimi napenda maisha haya kila siku? Mimi sipendi haya maisha kila siku. Nimekuchoka Sudi.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo hapa nataka kuwapa watu faida, au sio? Nitakupiga makofi wewe. Umesikia? Yaani nitakupiga sasa hivi.
Kwa hiyo nipige makofi kwa sababu ninavyokuelekeza nimefanya kosa, si ndio?
Wewe kuna mimi nakusumbua, wewe fanya mpango uende kwenu, mimi sijakufungia nati, useme ukae hapo hapo yani.
Ah, hizo ndo kauli zako za kishujaa, si ndio? Unalopoa kabisa kwa mwanamke eti kama mimi kushinda sijakufungia nati. Na mimi niache niende kwetu, uone kama sijakula kutwa mara tatu mimi. Rudisha tu ndo boda boda, halina hata maana.
Shoga yangu huyo.
Niambie.
Poa, karibu.
Ndo mchele sasa hivi?
Shoga yangu, unajua 2200. Naona umechoka.
Na huku kwenu mbali.
Ndo mipeko utafanyaje?
Na kweli mipeko. Vipi?
Poa shoga.
Za hapa.
Poa.
Haya, mchele ndo sasa hivi?
Shoga yangu ndo hivyo.
Yaani unamtesa baba wa watu. Sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Cha usiku cha mchana?
Cha usiku hiki tukitoka tunaoga tunaenda kulala.
Haya, niambie za hapa. Mnaendeleaje hapa?
Sio lazima, sijui wewe na shemeji yangu.
Mimi shoga yangu kwema, lakini sio kwema sana, kwema kidogo. Shoga yangu niulize kwa nini?
Niko na kutia siri hapa nje kukutembezea.
Yaani shoga yangu mwenzako mimi sasa hivi na mume wangu. Yaani na matatizo kwenye ndoa yangu wewe. Yaani kiasi cha kwamba sijui kama ndoa nitaiweza. Lakini nitajitahidi, lakini shemeji yako sasa hivi yani amebadilika. Yaani ni ugomvi, haeleweki, yani ni hivyo yani. Hamna amani kabisa kwenye ndoa. Yaani nimekuja shoga yangu, yani nataka unishauri mimi nifanyaje? Nimechoka mimi mwenzio.
Yaani shoga yangu, usikie. Ndoa ndoano. Hata kwangu mimi nina changamoto hizi. Ila nilichoamua, nimeamua kutafuta kidumu.
Kidumu? Inamaanisha mwanaume wa nje? Wewe apendeki wewe. Sasa wewe mtu una mume wako. Mume wako anakutimizia kila kitu mundani. Magunia ya mkaa, magunia ya mchele. Anakupendezesha kama hivyo. Aya, wewe una shida gani?
Nimeamua kufanya hivyo ili nipunguze mawazo. Sasa wewe kana yako ya Yesu hivyo hivyo, jua litakuchwea.
Eti punguze mawazo. Mawazo yanapunguzwa kwa mwanaume wa nje? Nani kakudanganya? Nisikize nikwambie, siku hizi kuna maradhi. Usije ukamua mtoto wa watu. Unahangaika huko na wanaume, mwisho unakuja kupata ugonjwa pu. Na sasa hivi mnajidanganya, hakuna ugonjwa mmoja, kuna magonjwa.
Sasa kwa wewe umeamua kushinda bomu la machozi ndani, kali kulipukie. Mimi siwezi.
Nisikilize. Nisikilize shoga yangu. Mimi mwenyewe na matatizo, lakini sijathubutu na siwezi kutafuta mwanamume wa nje. Kwanza endapo utakuwa na mwanamume wa nje, utakuwa unajibebea mizigo ambayo haina hata sababu za msingi.
Kwanza utakuwa na mawazo. Kwanza huwezi kuchanganya watu wawili kwa pamoja.
Habari.
Salama.
Hivyo.
Poa.
Mbona
Ndio hivyo tu muda mzunguko hapa na pale, kuja kuangalia muda umeisha, ndio nimekaa hapa nimetulia.
basi na basi tunamwongeza baadaye nitaongeza. Haina noma.
Ah, kule kule kwa jana.
Haina noma.
Ile ndo zigo langu ile. Linanichapa na haya mpaka nastuka. Ano kufanye mpango na wewe.
We, ishi hapo hapo.
Na wadau mie.
Aka, mimi sio kama wewe mwenzio. Hivyo una akili wewe? Yaani mwanamume wa nje unamleta nyumbani kwako kwa mme wako. Hivi wapendeki ungekuwa na roho kama yangu mimi ungeweza wewe?
Mama yake Yesu wewe, mimi siwezi.
Hata kama shoga yangu. Mimi mbona mwenzio navumilia? Mangapi nafanyiwa navumilia. Laiti wewe ungekuwa kama mimi usingeweza. Juzi nafua nguo za mume wangu. Dada, nikasema hili burungutu la hela, burungutu la nini?
Ukajua kibunda.
Nikajua dodo chini ya mpela. Mwali kutoa Hamadi. Sijui ndo anaita nini, si ni kinga, si ndo salama mwali, amna cha usalama, amna cha nini. Haya wewe ungeweza, si ungemuua mtoto wa watu?
Shoga yangu, mimi siwezi. Yule mtoto nampenda, mtoto roho yangu. Ananikosha mimi yule. Hivyo tunakutana na shemeji katika maeneo huko.
Shoga yangu mimi kama ndo mambo yenyewe hayo, mimi naondoka mwenzangu. Mimi nimekuja hapa tushauriane tu mambo ya wema, sio mambo ya kunitafutia wanaume, mimi siwezi.
Ndege sufuria yangu mimi.
Yaani wewe nje unamleta paka ndani.
Sina mpenda. Kwa nini simlete? Kuja kutangaza dini hapa. Au mstari wa mbele kuimba kwaya.
Mbona tena nimechelewa ndugu yangu, samahani kwa kuchelewa. Unajua mambo yasiwe mengi. Kwa heri udugu wangu. Baba huyo.
Mama Kalokola.
Oh, kama.
Naona leo si mchezo. Nazi mjarabu, nazi ya tui kabisa, nazi kavu. Nazi ya kisamvu ile. Hali
Nikute nyumbani.
Mwisho wa mwezi nitakulipa hela yako. Ukishanilipa tu pango langu la nyumba basi ni haina shida.
Habari.
Sawa. Nikishatoa tu pango langu la nyumba nitakulipa.
Mzee wangu, kila nikikuangalia ulivyo kuanzia juu na ufugaji wa ndevu, si mtu wa kukopa. Tafadhali sana usionekane kama nakutia aibu mbele ya mama watoto. Hebu njoo. Samahani kidogo. Samahani, njoo tuongee kiume.
Kalokola.
Ah, samahani. Unajua mzee, nimekutoa pale isionekane kama nikudhalilisha. Unanielewa? Unajua nyinyi mna njia nyingi nyingi. Unanielewa? Unaweza kukuta kwamba wewe lengo lako unaniona sio duka, hebu niangalie unaonaje?
Duka limependeza, limejaa.
Sasa unafikiri kazi ndogo? Unajua nyinyi mkimwona, hebu ngoja. Bibi njoo. Unajua nyinyi mkimwona mtu kamchukua kama kabinti kama haka hapa, kakiweka pale, mnaanza kutengeneza mazingira yenu. Yaani nyinyi mkitengeneza ndevu mnazitengeneza mnaweka nakshi nakshi fulani fulani ili wewe ujue huyu mimi ni mke wangu mimi. Anaitwa mke wa Kalokola au mke wa Kamanda. Lakini wewe lengo lako kwamba umtongoze, umchukue, mwisho wa siku nyinyi mkitaka eti kama awe mke wa pili, mnaweka mbwembwe, mnaita maskini. Sio maana yake. Nilikwambia juu ya mikopo.
Mwanangu umesikia vibaya.
Ah, sawa. Je, yule traffic yule aliyekujaga hapa yule mwenye kitumbo tumbo fulani akaukopa hapo alishalipa?
Ah, yule mwenye ndevu na kofia yule.
Eh, yule afande yule.
Yule kishalipa.
Traffic si traffic.
Yule tayari.
Afande Kalokola unanikosea. Sawa. Eti mimi na serikali mkubwa nani?
Mkubwa serikali. Serikali si ndio baba yao?
Serikali ina mikopo na inadaiwa. Mimi nakosaje kukopa?
Ah, nisikilize mzee wangu. Unajua nyinyi mnapokuwa mnakuwa mna lengo lingine, unakuta kwamba lengo si kukopa. Lengo unapomuona bibi ukaona hebu nenda kweli, nenda kweli. Unajua ngoja nikwambie mzee wangu. Usikute huyu unapomuona bibi, mimi huyu ni mke wangu mimi. Huyu anaitwa Mama Kalokola.
Sawa.
Mtaa mzima wote unajua Mama Kamanda.
Sawa.
Sasa mimi namhangaikia unavyomwona pale kashaanza mkorogo. Sasa nyinyi mnatengeneza rangi rangi, lapsha lapsha zile unapiga kama kipepa wemba ili umvutie mke wangu.
Hamna. Hapana.
Maana
Afande Kalokola, wasiwasi ndio akili. Lakini sasa mashaka yakizidi utafeli kwenye biashara zako. Maisha sasa hivi magumu, lazima tukope ndio tulipe. Mfano kama mimi na vibanda vyangu, nikilipwa pango langu la nyumba mwisho wa mwezi ndio nakuja kulipa madeni.
Wewe ndio mwenye vile vibanda vile vingi vingi.
Mimi vibanda vyangu ndio
Sasa nikakuona mwana mzee kavaa kama Papa Wemba. Amevaa shati nini kama la kitenge sio kitenge, nakuja kumvutia mke wangu huyu. Ulikuwa unataka kasha kupimia?
mchele kapima sukari.
Okay, na kashapima.
Kashapima.
Hebu nipe nani? Nipe
Sio mchele.
Sasa mzee wangu, mimi wewe tatizo unajua kuna watu wengine wana mipango mingine kwa wake za watu.
Sasa.
Watu wengine wanasubiria tu waoe, wao ndo waende kudokoa dokoa. Kumbe lengo lako ilikuwa ni nini? Sasa mzee wangu bila shaka utakuwa umenunua mchele, kanini mazingira.
Sawa.
Sasa hii kwenye ubwabwa.
Sasa wasiwasi ndo akili. Na asio na wivu peponi haingii.
Umeona?
Uko makini Nilisahau.
Sana.
Naruhusiwa kumwaga?
Na usiaje kumwaga mzee wangu, ushakopa wewe nenda kukopa ukope kuaga wage.
Asante afande.
Tembea tu bwana.
Haya bwana. Haya bwana.
Wengine. Sasa mama dodo. Watu wengine na malengo mabaya wanakuwa na mahesabu mengine. Sasa fanya hivyo. Baadaye njoo nyumbani utakuta nazi nishakuna Changamka changamka. Ya elewi.
Kidume kina wivu hiki bwana.
Ya elewi.
Kweli mke anauma.
Mtu hata ukimwelekeza elewi. Ukimpiga hata nazi ukampiga nazi ya ugoko, ukabadilisha mawazo. Mimi maana yangu kukufungulia duka na maana yangu mimi. Chanielewa? Sio kwamba eti mtu anakuja eti kisa nini? Hapana tukalini akakopa.
Hamna mwanangu.
Hakuna maana yake nini? Na sababu mimi nina nyumba, sio wewe ilikuwa nyumba ndogo na hata kule nina kutengeneza. Na maana yangu. Sasa mtu hapana anatoka kule eti oh, yeye ni nini anakopa hii nimeutengeneza ile akopa.
Wewe mwanaume una gugu wewe.
Mimi sipendi nini? Mambo yako ni ajabu ajabu, unakuta unaona sometimes unaona kasirika. Sawa hivi.
Na mimi simkopesi yule, kama vibubu zake pale dukani. Ana mbwembwe.
Kweli Anasema ana mashawasho fulani hivi. Ana mashauzi.
Hapana. Ya.
Sasa mimi nataka
Na wewe unaniachia.
hebu aiwa.
Niulize kitu. Eh? Kati ya mimi na duka na upendaji.
Mimi nitapenda duka kuliko nakupenda mke wangu. Mama watoto yani kindika ndika tika tika. Sasa baadaye basi nitaongea.
Ah, subiri. Ndio maana wahenga akasema hawana ubavu. Utakivia utarudi. Tarudi hapo hapo kwenye kituo.
Nyumbani.
Safari njema mwanangu.
Namna hiyo. Ndani. Sasa wewe uende kazini. Sawa?
Bye.
Kwa yale hapo unakuja mtu anakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu, mtu anakuja kuleta visa visa.
Afande.
Unanihitaji kiuno. Mnanihitaji kama unamuita mtoto mdogo. Mmefundishwa vipi nyinyi? Yaani vijana sasa hivi hamna nidhamu ya kujua huyu ni nani huyu ni nani. Mnaita akabe. Mnaita kaka bwana mdogo. Nini shida?
Samahani basi bwana afande.
Sio samahani, unajua nyinyi vijana mnakuwa nidhamu hakuna. Haya wewe nani wewe? Si wewe ndio ulimuimba kadi mheshimiwa. Two boy. Two boy. Kamata. Si wewe hapo ndio ulimba ni sinei kama nei sinei. Basi kama nei wewe.
Hapana afande. Samahani kweli, samahani afande.
Wewe Zanzibar eh?
Mi ami.
Kumbe Zanzibar kuna watu ambao wamechachuka chachuka kama wewe, umeacha vinywele nywele fulani. Wengine wanavaa vizuri, wana smooth, lakini wengine kuna chacha kidogo vidukuduku na maana yake. Sio maana yake?
Hii ni style tu afande. Hii style tu.
Nyinyi mnakuja asubuhi, mnakuja mnazunguka zunguka. Nini tatizo? Labda nielekeze. Nini shida?
Kweli afande, mpaka sio tunaona tumefika hapa asubuhi afande, sio kuna mambo yametufika hapa, mambo mazito.
Yaani unataka kuniambia kwamba kuna mtu anadokoa dokoa nyama, anaibaiba kwenye majumba majumba, maana yake si ndio maana yake?
Bora angekuwa huyo mtu ambaye anapatikana kudokoa nyama kweli, nasema kweli kuna mdoko, lakini kuna mtu atufanya sisi tusipumue, eh? Sisi tusienjoy, hata tusienjoy 2020 kweli, eh? Tukimwona tu yeye, hapo cha kushangaza sasa, akikuona tu afanya tu ulimi hivi kama nyoka, kama kobra akakasirika, ankela yule ankela.
Labda wewe ufafanua kidogo. Ni yupi mtu kama analeta tatizo, ni mtu wa design gani? Yaani kama mtu analeta shida za ndani tumuelewe.
Kuna afande mmoja hivi traffic hivi, ana videvudevu hivi, ana kitambi, anakaa kule chini kwenye la
Ushawaelewa. Nyinyi bodaboda eh? Bodaboda nyinyi. Nyinyi ndio wenye matatizo. Unajua nyinyi mnamtafutia mtu aonekane kwamba ana kasoro, ana matatizo, wakati nyinyi kuna muda mwingine mnakuwa nyinyi hamtimizi vigezo, hamna vigezo vya kwenda barabarani, lakini mnakuwa mko barabarani. Kwa mfano, wewe mfano kule kwenye Pemba kule unasema kipande, una kipande?
Kweli kipande nacho.
Ah, namaanisha leseni unacho kipande?
Leseni nayo.
Umeona? Ana. Wewe leseni una? Mnakuwa muda mwingine mnawasingizia maaskari kwamba wanawakamata, kumbe nyinyi wenyewe ndio mnakuwa mnaji nani? Ah, umeona wewe? Wewe ulivyo ndevu zako jinsi ilivyo au uko smooth, yani na ndevu zako na nywele zako uko vile vile. Au uko smooth? Sasa mkikamata wenyewe utaona kama kuna tatizo, unaona kama kuna nini wewe, unaona kama nini? Si wale wale. Ah, nisikilizeni. Anyway, niambieni huyo mtu ana kwa nini anakamata na ana matatizo yapi? Hapa tuelezane kweli tujue tutasaidianaje.
Yaani mzee kama mimi, yaani mimi ndo ananipa tabu kishenzi yani. Kwa sababu akinikamata yeye anataka shilingi 60,000, anataka 40,000. Mimi nagombana na mke wangu. Yaani mke wangu mwisho jana yani anataka kuchukua vitu aondoke, kwa sababu wakati mwingine nakosa hata hela ya kula.
Yaani yeye anakamata hela ya hesabu ya bosi yeye anaweka mfukoni maana yake. Maana yake rushwa, si maana yake?
Ndio.
Kama mimi ankela juzi, ankela abiria ya kwanza tu. Napakiza abiria tu ya kwanza. Nakwambia fika. Kuangalia sana nitawasha wepa kweli. Kweli wepa kwenye pikipiki wapi na wapi au sheria hizi sasa hivi.
Wewe hujui kama pikipiki na wewe. Siku nyingine sema wewe wewe unafanya hivi mikono ndio wewe pikipiki.
Hala.
Unapiga hiyo ndio wewe hiyo. Umeelewa? Sasa sikiliza. Nataka niambie kitu kimoja. Anakaa sehemu gani? Barabara ipi anakaa?
Barabara ile ya pale ile chini pale bondeni bondeni hivi.
Ah, pale kwa Mfunange.
Kuna mashimo mashimo hivi ndo anafuata gea pale, maana bodaboda lazima upunguze mwendo.
Taarifa zake yule ninazo. Akai barabara za lami, anakaa rough road kwa maana yake. Anakamata bodaboda, anakamata gari gari, anakamata watu, anakamata, yani hata kama mtu unatembea kwa miguu unasikia na anakamata.
Kweli mchafuzi yule, mchafuzi afande ankela.
Sasa yukoje? Nipeni ramani,
Yaani alivyo kama mtu alikuwa anaumwa, ana kitumbo kimechomoza,
nipeni picha.
Kitumbo wapi wewe? Oh, kitumbo kile kitambi cha mkopo. Kitumbo kile.
Kitambi cha mkopo kinakaa hapa.
ana videvu devu.
Kitambi cha riba kinakuja hapa.
Sasa kile kimeshuka hapa hapa kimekaa.
Sasa kimekaa wapi kile? Hapa. Imekaa kama bakuli ya mjamzito hivi anakunywa uji. Si maana yake? Okay, nimeshamuelewa. Sasa nisikilizeni. Mimi ninachokiomba naomba mfanyeni 2,000 2,000. Shanielewa? 2,000 2,000 hii ni hela ya defender. Yaani hilo limeisha. Limekwisha kwa sababu sisi tutajua jinsi gani ya kudili naye. Yaani limekwisha na hata usumbue tena.
Ankela.
Naambiaje?
Afande ankela yule.
Ah, hii swala limekwisha, ni swala dogo. Hata wewe umemtolea?
Ipo pamoja nasi wewe.
Ah, mko pamoja? Sasa nisikilizeni. Sawa? Hii swala limeisha. Mimi ninachokifanya mnanielewa? Hii sio kwa marusha kama yeye anavyokula rushwa. Sisi tunaelewana. Hii ni kwamba mimi nakwenda kuongeza maira nani ya defender kumkamata. Sasa ndugu zangu nisikilizeni. Sawa? Kwenye mida 7 7 saa 6 saa 7 7 hivi. Nitafuteni sawa sawa.
Afande ansuza huyo. Afande ankosha.
Sasa ninapozungumza naomba kidogo nyinyi mpitieni hapo ndio mnachangamka sasa. Haya, chap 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 changamkeni. Bibie. Wewe. Nikachukua hela mboga. Sasa hata dukani. Baadaye baadaye. Sisi muda wote.
Kumbe alikuwa hujaenda.
Ah, sisi kiambia sisi muda wote tuko kazini mnabishaga. Sisi muda wote.
Mwanaume ana hila huyu.
Chemsha maharage. Chemsha maharage. Chemsha kuku. Chemsha kuku. Chemsha maini. Unaelewa?
Corona.
Uko vizuri. Uko vizuri sana. Sasa tuiepuke afande, sasa tuiepuke.
Asante.
Yaani ulivyonichezesha yope leo. Ba, hatari.
Nunda zaidi mahindi wewe.
Kweli sasa nimeona.
Ndio sehemu gani unanileta? Ah. Yaani unaona sehemu haina hata kitu watu kibao.
Msimkaongelee huko maana.
Unaona kabisa sehemu haina hata amani, tena watu kibao.
We mama hebu kaongeleeni huko bwana. Ngenge majaribuni hapa. Ndio majaribuni tu. Kaongeleeni ndani kafanye mambo yenu. Umeona? Kuna stress zetu hapa. Mbona umechelewa? Unileta majaribuni unachelewa chelewa. Mwenzako nishajiandaa.
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani isoisha mpenzi wangu lakini?
Mudumu. Haraka. Unaona? Sasa unajua nini mwambie hivi? Kama stari yangu nitaamua hivi. Hivi wewe sina wiki yako.
Mambo ya poa sana.
Unakwama wapi wiki yako mpaka sasa anakaa?
Labda alikuwa anakusubiria wewe, mimi nimeona muda.
Anacheza na bili, cheza na bili.
Niambie.
Cheka naye kama kawaida.
Pepsi.
Kama kawaida.
Mudimu.
Be.
Ukitoka hapo njoo hapa. Mudimu. Hebu njoo samani. Nisikilize mpenzi wangu, ndio mpenzi wangu ananipenda katika maisha.
Kuna sengo fulani.
Uniletee kama hii.
Kama hiyo.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwa huku pita huku na watu. Eti samahani. Ila kwa kweli. Mbili mpekee kamanda wangu yule. Sasa wewe nao umekaa muda wote mwenzako nina hamu na kusikiliza wewe muda wote tu na wewe. Kazi nyingi, kazi nyingi.
Majukumu. Sasa mimi ningetokaje na shughuli ndogo ndogo nyumbani?
Kweli eh?
Ndio.
Hilo nalo neno. Mimi mpelekee kule kwa ladha. Ila kwa kweli. Maisha bwana tunategemeana. Kwa sababu umetia fora. Akia Mungu mdogo tu akatia fora kweli akia Mungu. Ai!
Wewe nawe una hila.
Mtoto Serengeti boy mdogo mdogo kachukuliwa na jimama.
Kitu gani? Naona hata mimi nikiondoka utanisema hivyo hivyo.
Mbona tuko kama airport?
Afande John ameniambia asante kwa kuja. Kaniambia nikuletee bia mbili.
Kamanda.
Akwambia asante kwa kuja.
Asante sana. Na wewe mwambie asante kwa kufika. Kamanda. Tuko pamoja.
Piga piga.
Nashukuru sana.
Over two.
Okay.
Over two.
Okay, over.
No problem.
Over people too.
All right.
Okay.
Over and then two over.
Okay.
Kula dunia ndapanda. Nisikia yule ni mkuu wangu wa kazi.
Mbona kama una wasiwasi afande mkubwa kama wewe?
Na wasiwasi gani? Naje kubwa napata haja ndogo napata wasiwasi utoke wapi? Sina hata wasiwasi. Ila kwa kweli. Yaani Cantona huyo akia Mungu hana hata bahati. Cantona nsambwe anachukua bibi bibi bibi.
Ila wewe.
Amini nsamboi. Cantona moyo kweli. Mimi mzima. Hey! Cantona na wewe umo. Ila kwa kweli ubarikiwe Cantona huyo. Na vidingi vyako hivyo.
Vidingi. Unajua huyu bwana ukiona hivi kuna kitu anajali.
Kweli.
Nikajie naye kwa sababu hizi fujo hizi.
Kweli.
Itakuwa kuna kitu anajali.
Kuna kitu anakiogopa.
Ngoja nitete naye. Mimi si mwana ndio mkubwa. Kamanda. Samahani kidogo. Hapa sio kwenye viti vya starehe kama hivi. Kama hivi sana. Lakini kila nikiangalia mida hii ni mida ambayo ni ya kuvuta magari, ni mida ya kutoa ile jamu kulia kutoka kushoto kwenda kushoto. Sasa hapa huko panapiga vipi? Na saa japo unanirundika unanirundika unanirundika, lakini kuna kitu utakuwa na jiani. Sasa ndio una kazi kulikoni? Hii ni mida ya kazi, ni mida barabarani, ni mida ya kutoa nini nini.
Kamanda, naomba unielewe Kamanda, naomba unielewe kitu kimoja.
Ni kutoa foleni.
Kule kwenye section yangu nimemweka Afande John. Kwamba Afande John anisaidie ile section kwa sababu mimi ndo niko huko naangalia maisha yanaendelea bwana.
Kwa hiyo kazi na unatuma na unatuma.
Hapana. Lakini mimi nimejiongeza kamanda. Naomba mkuu unisamehe. Nimejiongeza. Nimeona kwamba huku vijijini corrugation ama zile barabara za vumbi ndio wale wahalifu wanakimbiliaga huku.
Ah, okay.
Hususani wale wanaokwepa insurance ama kodi ya serikali wanakimbilia sana huku.
Mapato
Nikaona bora niwadhibiti.
Okay.
Mimi nimejiongeza bila kupangiwa kituo.
Okay.
Umeona kamanda?
Sasa
Umeona bwana? Kwa hiyo afande, mimi niko muda mrefu niko huku. Na wakamata. Naona kuna bodaboda zinapakia gunia 30 juu. Na wapiga mkono. Serikali 30,000 takriban shilingi 10,000.
Unaangalia fanyaje?
Na ile takrima mheshimiwa, ile 10,000 takrima ndio inakuja kwako mheshimiwa.
Ah, okay.
Lakini ya serikali iko pale pale.
Uko vizuri? Uko vizuri sana. Sasa unajua katika makamanda ambao nimeshawahi kuwaona wanafanya kazi kwa kujituma.
Ndio.
Unajituma sana.
Asante.
Unajua nimetulia pale na shemeji yako. Najiuliza huyu mbona anapiga maji mida ya kazi?
Ndio nashanga.
Sema, kamanda unaitwa kamanda nani?
Okay, mimi naitwa bwana Kamanda Mzange ama Kamanda John ama Kamanda Mzaramo wa kwanza kuwa traffic Tanzania.
Unapenda.
Ndio maana yake.
Sasa mimi unanijua?
Kwa kweli kamanda, sura sio ngeni, ila tufahamishane.
Okay. Sasa ukiona kwa picha nakwambia.
Kwa picha wewe ni mkuu.
Hicho tu.
Wewe ni mkuu.
Sasa wewe unakwenda kupanda chini. Mimi naitwa Kamanda Karokora. Ukiona kituo ni kituo kikubwa, mimi ndo kamanda mkuu.
Kakora. Kamanda Kakora.
Sasa wewe unakwenda kupanda cheo.
Ubarikiwe sana baba.
Yaani unakwenda kutoka kwenye zile vumbi vumbi, zile ambazo bana kula vumbi vumbi zile. Unatoka kwenye vumbi vumbi, sasa hivi unakwenda kukaa kwenye air condition.
Okay. Asante kamanda.
Sasa sana. Kapia vitu.
Asante kamanda. Ubarikiwe sana.
Sawa. Kwa stare kamanda.
Asante kamanda. Ile umeziona hapo. Umepata?
Umeongeza?
Ujumbe wangu umeona?
Ah, zimenipa wasiwasi mbona hizi zimepita kama mvua.
Hapa. Corona, corona.
Kwa jomba. Ipotee potea mbali.
Corona.
Potea mbali.
Iishie mbali corona iko.
Kweli.
Kamanda nakuaminia.
Naekea afande wewe. Naekea afande wewe ni yako ndogo sana. Nimekukubali. Sasa kamanda, umenifurahisha kweli kweli. Sasa kapumzike.
Asante kamanda.
Kapumzike hata uje njoo hata kesho kapumzike kafanya mambo yako.
Ngoja mhuduma niletee funguo. Mhudumu.
Be.
Hebu nipe funguo ya chumba nikapumzike.
Haya.
Kamanda amenipa go ahead.
Haya.
Sisi Tanzania bwana tunapendana sana. Maana kukaa kama
Kapumzika fande jana fande msai.
Afande John.
Tutumie John eh? Kapumzike.
Asante kamanda.
Haya.
Overtime.
Hata kutoka kesho kuta sio mbali.
Okay, overtime.
Ah, okay.
Short time.
Sasa sio makala atapumzika mshaka nilishia. Na mimi ndio twende.